We Naila, hebu fua hizo nguo. Muda wote nimesimama kule na kuona tu upo umeshikilia tu hilo beseni. Nimekwambia fua hizo nguo sasa hivi kuna kazi nyingine ya kufanya. Hilo trekta leo hii limeshatoka, limeenda kulima huko kwingine. Unategemea kazi nyingine nani afanye?
Ila mama, kabla mjamfukuza Hiba ilibidi mtafute mfanyakazi mwingine.
Unanichekesha kweli. Na ukiolewa kwa huyo mumeo nani ataenda kufanyia kazi huko? Au
Kwani mimi ndio mfanyakazi kusema ni wewe nafanya kazi zote?
ndio
Hata niajirie mfanyakazi.
unafikiri maisha ya hapa na kule utakuta maisha kama haya ya? Sio eh? Nishakwambia maliza kufua hizo nguo uende ukaoshe vyombo. Siku zote nakwambia mwanangu, na wewe una kazi anazofanya Hiba na wewe ufanye. Leo hii kaondoka. Hapo inakushinda nguo hizi mbili tu sasa hivi za kushinda kumaliza wewe nguo mbili kweli? Eh? Unategemea nini? Na kule kuna kazi nyingine ya kupika. Nani atakufanyia hizo kazi zote?
Nitafua.
Utafua saa ngapi? Na muda ndio huu wa kufua.
Sasa hivi nafua.
Ndio nishakwambia tayari umalizie kufua hizo nguo sasa hivi hapo.
Sawa.
Ulikuwa unafungulia maji ya nini? Ongea Kiswahili, hiyo lugha unayoongea mimi hata sielewi. Ulikuwa unataka maji ya nini?
Nilikuwa nataka maji ya kukalaba.
Biashara ya kufungulia maji yanamwagika hapa, ujue bili inakuja kubwa, umenielewa eh? Alafu hapo umekuja kufanya kazi. Mume wangu mimi ana kawaida ya kuwatafutia mabinti na ni wachumba. Kwa hiyo akija hapa mchumba, mimi simuhitaji. Swala la kuolewa ndani mwangu mimi hakuna. Unanisikia vizuri Roda?
Ndio
Wewe hapa umekuja kufanya kazi. Yaani sihitaji kusikia sijui na mchumba, sijui na bwana. Swala la kuolewa hata aje mume wangu akwambia amekutafutia mchumba, sijui ana swali swala tano, sihitaji. Umenielewa? Kwangu kuolewa hakuna. Upo mama?
lakini mama, kwa nini?
Usiniulize kwa nini, mimi nishakuzuia tayari. Hapo umekuja kufanya kazi, si ndio?
Ndio.
Umekuja kufanya kazi, haujaja kuolewa ndani mwangu. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Eh. Hilo ndio, yani hapa ndio lililokuleta swala la kazi. Lakini sio kuja hapa kutegemea sijui utaolewa, sijui utafanya nini. Kwangu mimi kuolewa hakuna. Unanisikia vizuri?
Sawa. Kwa hiyo mama hairuhusiwi kuolewa?
Nishakwambia ndani mwangu mimi hakuna kuolewa. Ushanielewa? Fata kilichokuleta hapo, mfuata kazi, si ndio? Kwa hiyo wewe tulia, fanya kazi zako kwa umakini upate mshahara wako, lakini swala la kuolewa mimi ndani mwangu kwa wasichana hakuna. Umenielewa vizuri? Hapa imekuleta kazi, fanya kazi upate mshahara wako, lakini swala la kuolewa ndani mwangu mimi futa kabisa. Tena lisikukae kabisa kichwani mwako. Umenisikia? Ndio hicho tu. Kwa hiyo endelea na kazi zako, ufanye kazi zako kwa umakini upate mshahara wako ukakusaidia wewe na wazazi wako. Ila kuolewa ndani mwangu mimi nishakataa kabisa, sihitaji kabisa. Yaani kuolewa ndani mwangu mimi hilo swala halipo.
Mama, kama atatokea mchumba.
Kama mtakuwa mna nani nani huko sawa, haina shida, lakini sio swala la kuolewa ndani mwangu. Umenielewa Roda? Na ole wako nije nisikie sijui una nini nini, utanitambua na utanijua mimi ni nani. Kwa heri.
Nyumba zingine bwana, hata maji tu ufungulie. Alafu kitu kingine hata kuolewa. Ina naruhusu tuende kwa chizichizi huko nikachizichizi. Yaani bila kuolewa. Kati mimi nafundishwa kwetu niolewe. Nikae na mwanaume vizuri. Mimi huko nimekuja ili nipendeze kama hivi ninavyoona. Huyu mama anataka nini? Nije kupendeza. Nikakae nimetoka mjini. Asifu kama hivi. Mama kabisa ananishinda.